Watanzania wengi hawana matumaini na hivyo wanahitaji viongozi ambao wanaweza wakawapa matumaini. Unaingiza nini kwenye kichwa chako ili unapoongea tu utoe matumaini kwa watu? Je, wewe naye ni mlalamikaji tu? Kama unaishi maisha ya kulalamika, huwezi ukawa kiongozi kwa sababu utakuwa kwenye kundi moja na watu wanaolalamika. Lakini unapoamua kuchukua hatua za kufanya research, za kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia kuja na suluhisho linalofanya watu wengi wanakosa matumaini, then lazima watu wakuone kama kiongozi. Lakini unavyoingia kwenye grupu moja la watu wanaolalamika kwamba hiki hakijafanywa na serikali, kile hakijafanywa na serikali, then hamna mtu yoyote ambaye anaweza kuona kama kiongozi. Kwa hivyo ni afadhali ukaingia library, ni afadhali ukaingia maktaba, ni afadhali ukaingia laboratory, ni afadhali ukaenda kwenye research institutes ukatafuta majibu ya matatizo ambayo yapo and then uje na suluhisho. Watu wengi, ninapita huku sehemu mbalimbali, watu wengi hawana vitu vya kufanya, wanatafuta watu wa kuwapa direction, wanatafuta watu wa kuwapa instruction, wanatafuta watu wa kuwapa maelekezo.